Oh, yeah.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Oh,
SUA. Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Nchini Tanzania.
Na ukanda wa Afrika Mashariki. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Oh,
SUA. Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania.
Mtazamaji wa TBC, bado tunaendelea kukuletea mfululizo wa vipindi vinavyoangazia mambo mbalimbali yanayoendelea kufanyika ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, na leo hii ninakupitisha katika Maktaba ya Taifa ya Kilimo iliyopo ndani ya chuo hiki.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Maktaba hii ilianza kufanya kazi tangu mwaka 1972 ikiwa kama maktaba ya kitivo cha kilimo chini ya maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hadi hapo ilipopandishwa hadhi mwaka 1984 baada ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Sokoine. Na mwaka 1991 kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipandishwa hadhi zaidi maktaba hii na kuwa Maktaba ya Taifa ya Kilimo.
Maktaba yetu baada ya kuanzishwa imekuwa inafanya kazi nyingi, na kazi mojawapo ni kuhakikisha kwamba machapisho yetu katika maktaba yanaongezeka. Kwa sasa tumeweza kukusanya machapisho mbalimbali katika hali tofauti, hali ya kielektroniki na zile ambazo tunaziita ni vitabu vinavyoshikika vilivyochapishwa. Kwa vitabu vya kawaida tuna machapisho yanayokaribia 40,000 ambayo yanapatikana katika mashelfu yetu yaliyopo katika maktaba yetu. Lakini kwa machapisho yale ambayo yapo katika hali ya kielektroniki nayo yapo mengi. Tuna maghala matatu ya machapisho yanayohusu tafiti mbalimbali zinazofanyika katika nchi yetu zinazohusiana na kilimo. Lipo ghala kubwa ambalo linamilikiwa na chuo ambalo ni moja kwa moja linahusiana na chuo. Hili linaitwa Sokoine University of Agriculture Institutional Repository au kwa kifupi tunaliita SUA IR. Hili ni ghala la msingi sana kwa sababu taarifa zote mbalimbali za machapisho yanayofanyika hapa chuoni, yanayofanywa na wanafunzi na watafiti wa hapa chuoni yanahifadhiwa katika ghala hilo.
Katika kuhakikisha wakulima wananufaika kupitia tafiti zinazoendelea kufanywa na wanazuoni mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, maktaba hii ya Taifa ya Kilimo imeendelea kutunza machapisho ya tafiti hizo kwa manufaa ya taifa.
Tuna ghala lingine ambalo limewekwa rasmi kwa ajili ya kutunza machapisho kwa ajili ya wakulima. Hizi tafiti ambazo zinafanywa na watafiti wa hapa chuoni, zinafanywa na wanafunzi, zinatafsiriwa sasa katika lugha ambayo inaweza ikaeleweka na mtu wa kawaida na kuwekwa sasa katika ghala la mkulima, na zinawekwa katika namna ambayo inaweza ikatumika zaidi na mtu wa kawaida. Kwa tuna ghala hili la mkulima ambalo nalo limekuwa linaongezeka ukubwa wake jinsi tafiti mbalimbali zinavyoendelea kufanyika hapa chuoni. Pia tuna ghala lingine linaitwa TASIRE. Hili ghala la TASIRE ni ghala linalohusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni ghala ambalo kwa mwanzo kabisa lilihusisha wadau mbalimbali, lakini kwa sababu sisi Sokoine National Agricultural Library ndio tulikuwa wenyeji, mwisho ni sisi ambao tunaendelea kulimiliki na kulitunza. Kwa sasa bado nalo linaendelea kukusanya machapisho mbalimbali yanayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi, na jinsi siku zinavyoenda ghala hili nalo linazidi kuongezeka kwa ukubwa wake. Lakini pia katika maktaba yetu tuna eneo lingine ambalo linatunza machapisho ya kiutafiti, hasa hasa tafiti zinazofanywa na wanafunzi au na walimu waliotoka shule. Hili eneo tunaliita special collection.
Katika eneo hili huwa tunapata sasa machapisho yale ambayo yapo katika hali ya vitabu vilivyotengenezwa na baada ya tafiti hizo, zile ripoti zile za tafiti zinawekwa katika eneo hilo.
Ndani ya maktaba hii ya Taifa ya Kilimo, tafiti, machapisho na vitabu vimekuwa vikitunzwa kwa kutumia teknolojia kama anavyoelezea mmoja wa maafisa wa maktaba hii.
Inahusika na kitengo cha scanning ambayo tuna scan dokumenti mbalimbali. Sana sana tuna scan tafiti ambazo zimefanyika hapa SUA na nje ya nchi, yani nje ya hapa Tanzania. Skana yetu ni hii ambayo kama tukitumia kuskani hizi tafiti tunatumia facing pages, kwa sababu kuna tafiti zingine unazikuta zimeskaniwa, zimeprintiwa huku na huku, kwa hiyo tunatumia facing pages. Pia kama tuna scan document ambayo ni moja tunatumia flat single page. Kama unaweza ukaskani pia, kama unaskani kitambulisho unatumia combine sides ambao utaskani upande huu na huu. Kwa kuanza tunaweza tukaanza hapa, tunaweza tukatumia kwa mguu, tunaweza tukatumia mkono. Pia tuna auto scan hapo, ukiweka auto wewe unakuwa unafunua tu. Ikisha scan unafunua, ina scan yenyewe.
Ni kweli. Ninasadiki, ninakubali kwamba SUA ndio chuo kikuu bora kikongwe cha kilimo hapa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Tukisha scan tunatoa auto, tunarudi back.
Unapozungumzia maabara za kisasa za utafiti za kufundishia, unazipata SUA.
Tunaona document yetu kama imefifia fifia. Kwa hiyo tulipata ujuzi wa kuzi quality, tunaweza tuka quality ambayo like hapa tukishaanza quality lazima tu tick.
Serikali inaitegemea SUA kwa kilimo, mifugo, tiba ya wanyama, misitu na lishe ya jamii.
Tunazi quality page ambazo zinakuwa white kabisa kama ilivyokuwa hivi yenyewe.
Mashamba darasa yaliyoboreshwa ya mazao vipando, mifugo na misitu yapo SUA.
Tunatumia contrast ambayo tunaona document inatakata.
Hospitali ya Taifa ya Rufaa ya Wanyama unazungumzia SUA.
Tukishamaliza tuna confirm.
Unapozungumzia maabara kubwa ya kisasa ya udongo, lazima utatamka SUA.
Sisi tuna scan, lakini document zinachukuliwa na watu wengine tena wanahusika kwenye mambo ya kuupload.
Ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania. Na ukanda wa Afrika Mashariki. Chuo kikuu.
Unapoingia katika jengo letu hili, kuna sehemu ambayo utafika, unaeleza nini unakihitaji. Ukishaeleza nini unakihitaji, utaruhusiwa, utaenda kutafuta kile unachokihitaji. Lakini kama unahitaji kuazima kitabu, basi pale unapotoka utaonyesha kitabu unachohitaji kukiazima. Na tumekuwa tunaazimisha hivi vitabu kulingana na hadhi ya mtumiaji. Wako watumiaji wenye hadhi ya kutumia vitabu kwa siku 14, wako wengine wana hadhi ya kutumia vitabu kwa siku 21. Kwa kulingana na hadhi ya mtu husika, basi mtumiaji atachukua kitabu chake na ataruhusiwa kwamba katumia kitabu chako kwa siku 21, na 21 mara nyingi ni kwa ajili ya wafanyakazi, walimu, watafiti, kwa sababu tunatambua kwamba wanahitaji kuvitumia hivi vitabu kwa muda mrefu zaidi. Lakini siku 14 ni kwa ajili ya wanafunzi. Kwa mwanafunzi atatumia kwa siku 14, baadaye atakirejesha. Lakini pia tuna namna tofauti ambazo tunatumia ili kudhibiti mtu asitoke na kitabu bila kuazima. Kwa pale unapoingia ndipo ambapo utatokea. Utakaguliwa kuhakikisha kwamba hutoki na kitu ambacho hujakiazima au si hakikuhusu. Lakini pale mlangoni pia tuna mlinzi ambaye nayo kwa namna moja au nyingine anatusaidia sasa kuhakikisha kwamba kifaa ambacho sio cha kwako hakikuhusu, hujaazima, kitabu ambacho hakijaazimwa hakipiti pale. Lakini pia maktaba ina vifaa vya kielektroniki ambavyo vinatumika pia kuhakikisha kwamba mali ambayo haijaazimwa haipiti. Kwa namna moja au nyingine, mali ambayo haijaazimwa rasmi maktaba haiwezi ikapita pale mlangoni, kwa sababu ulinzi upo umeimarishwa, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinatumika na vizazi vya sasa, wanafunzi watakaokuja mwakani nao pia wana nafasi ya kuvitumia, na wengine na wengine pia waweze kuvitumia.
Kupitia maktaba hii ya Taifa ya Kilimo, kujitosheleza kwa kuwa na machapisho na vitabu mbalimbali imeweza kuwa kivutio kwa wanafunzi kufika hapa na kusoma. Hii imekuwa ikizidi kuongeza ujuzi na kupanua wigo wa maarifa kwa wanafunzi.
Mwanafunzi anapofika kwenye maktaba ni lazima kwanza aanze kuangalia kwenye catalog yetu, na catalog yetu ni ya electronics. Kwa hiyo inabidi aanzie hapa kwanza, kwa sababu hawezi kwenda moja kwa moja kwenye mashelf kwenda kutafuta kitu bila kuanzia hapa na kujua hicho kitu kama kipo na kama kipo kiko sehemu gani. Kwa hiyo anapofika hapa anaingia kwenye mtandao, na hii ni catalog yetu ambayo iko online, na sio lazima ai-access hapa, hata anaweza akai-access kwa kutumia simu yake ya mkononi huko huko aliko. Akija anaweza akaenda straight, lakini kama haja search huko anakuja anaanzia hapa ambapo anaingiza kwenye kusearch, ataingiza anataka kitu gani. Mfano hapa anataka kitabu la say kuhusu mambo ya research. Akiingiza keyword, tunasema keyword, and then ana click search, vinaweza vikamuonesha sasa kuna vitabu vingapi kuhusiana na mambo ya research. Na hapa kwenye hivi vitabu vitamuonesha call number, ambayo hii ndio ile class number classification scheme ambayo mkurugenzi aliizungumza, kwa maana kwamba hii ndio kama plate number ambayo ndio inamuonesha kwamba hicho kitabu anachokitaka kiko kwenye namba hii hapa 600 S 494 na hizo namba nyingine ambazo zinaendelea huko mbele. Lakini mbali ya kwamba kinamuonesha nani, lakini pia kitamuonesha kiko wapi, location. Hapa kinaonekana kwamba hii kitabu, hii copy, kuna aina copy tatu za hivi vitabu na vyote viko Edward Moringe campus ambayo ni hii hapa main campus. Lakini pia kinamuonyesha topical term, kimezungumzia vitu gani humo ndani ili kumrahisishia, mbali ya kuona title, lakini pia kinamrahisishia kwamba okay, hiki kina agriculture innovation, agriculture research. Kwa hiyo kama kwenye kile ambacho anakitaka anaona hiki ndio kinachomfaa, basi anaendelea ana copy hii namba na anakwenda juu kwenye mashelf kwenda kuchukua hicho kitabu anachokitaka. Hiyo ni kwa upande wa catalog. Lakini kuna repositories, haya maghala ambayo yamezungumzwa. Tuna maghala mengi. Tuna SUA Institutional Repository, SUA IR, ambalo lina machapisho ya chuo. Lakini pia kuna hili ambalo ni maalum kwa ajili ya mambo ya mazingira, climate change. Lakini pia kuna ghala nyingine ambalo linaitwa Mkulima. Sasa haya maghala la hili hivi ndivyo linavyoonekana la mambo ya nani, mazingira na climate, mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa kwa ujumla. Na mtumiaji ama ambaye anatafuta anaweza akaingiza key term yake hapa ama kitu ambacho anatafuta, akiclick search au go, inakuja list ya hizo documents kutokana na hizo subject ambazo anazihitaji. Same akija hapa kwenye repository nyingine hii ya SUA ambayo ndo ina hii ndio ambayo sasa inaonesha machapisho mbalimbali ambayo yanazalishwa na wanafunzi, walimu na wakufunzi wa hapa chuo pamoja na researchers wengine. Na hii ndio SUA hasa. Ukitaka kujua machapisho ambayo yako ndani ya SUA yako hapa. Kwa hiyo na kusearch kwake ni vile vile, anakuja anaingiza keyword hapa, kile kitu ambacho anakitaka, and then it list ya documents ambazo zipo ndani na pamoja na location ziko wapi. Na kama mkurugenzi alivyosisitiza kwamba haya machapisho, haya maghala yote yako online. Kwa hiyo sio lazima mtumiaji aje ndani ya maktaba. Anaweza akakaa nje kama kukiwa na wireless anaweza akapata, lakini pia kutumia simu yake ya mkononi anaweza akapata.
Hayo ndiyo mambo yaliyopo ndani ya maktaba hii ya Taifa ya Kilimo. Mtazamaji, usikose kuendelea kutazama vipindi vinavyofuata vya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro. Ulikuwa nami Remi Yasinti mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.